Fahamu, leo tumekutana hapa kwa ajili ya launch ya hii ripoti ya Housing Microfinance ama mikopo midogo midogo ya nyumba. Nafikiri wengi wenu mnafahamu kwamba TMRC imekuwa katika soko kwa muda sasa ikisupport mabenki na taasisi za fedha kuweza kutoa mikopo ya mortgage ya muda mrefu ambao mara nyingi ni mikopo mikubwa ya muda mrefu. Lakini katika kutekeleza majukumu yetu tumeona kwamba kuna fursa au unaweza kusema pengo kubwa kwenye segment ya watu wa kipato cha katikati na chini ambayo ndio sehemu kubwa actually ya population yetu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukawa tunajaribu kutafuta solution ya kuweza kuongeza wigo wetu na kukava hiyo sehemu ya soko ambayo tulikuwa tuikava. Kwa bahati nzuri tukapata partner kwa maana ya Habitat for Humanity International. Hawa ni wadau ambao wamebobea kwenye kutoa huduma za fedha kwa watu wa kipato cha kati na cha chini, na tukakubaliana kwamba tufanye kazi kwa pamoja kujaribu kuona namna gani ya ku address sehemu hii ya soko ambayo ilikuwa bado haijafikiwa. Na katika kufanya hivyo, jambo la kwanza ambalo tuliona ni muhimu tukalifanya, na hata hao Habitat walisisitiza, ni kwamba tulisome soko, tusije tu na product ambayo inaweza ikaja hapa ikawa sicho ambacho kinahitajika kwenye soko. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kusema kwamba tufanye hii study ambayo wataalamu wamekwenda kuongea na taasisi hizi zinazotoa hii mikopo midogo midogo ya muda mfupi ya nyumba, lakini pia kuzungumza na beneficiaries wale ambao wanapata mikopo hii ili kujua kwa uhakika kwamba ni mikopo ya namna gani iwekwe kwa aina gani itasaidia soko letu ili kuweza kutoa hii huduma kwa Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio mantiki ya hii study ambayo imefanyika. Wengine mtakumbuka kwamba tuli launch nafikiri mwaka jana mwishoni na imekamilika sasa, na ndio sababu ya leo kukutana hapa ili wataalamu waliofanya hii study watupe matokeo yake, na hayo matokeo sasa ndiyo yatusaidie kuamua kwamba tunapeleka huduma ya namna gani ambayo itawafaa zaidi Watanzania wengi zaidi kwa ajili ya hii mikopo midogo ya nyumba. Kama nilivyosema, hii ni segment ambayo huko nyuma ilikuwa haijapatiwa mwarobaini na kuna watu wengi sana wako kwenye hilo eneo, na tunapenda tutafute namna ya kuwafikia, na hii study itatusaidia sisi sasa kuangalia ni jinsi gani tunawafikia Watanzania wengi zaidi kwa ajili ya hii mikopo ya nyumba.
Gharama zinavyoongezeka, unakuta baada ya miaka 18 nyumba zinakuwa katika gharama kubwa sana. Lakini pia tumegundua pia kuna matatizo madogo madogo ya nyumba ambayo Watanzania wanahitaji. Mfano kurekebisha mabati, kupaka rangi, kurekebisha madirisha. Sasa hizi ni huduma ambazo ndogo kwa Mtanzania wa kawaida anatakiwa aweze kupata kwenye huduma za kifedha. Lakini changamoto ambayo tumeiona, huduma za hawa watoa huduma za kifedha hawana mikopo ambayo inaendana na hayo matakwa ya Watanzania. Kwa hiyo uhusiano wetu na TMRC, na tumeleta leo mabenki na microfinance na SACCO hapa katika ku launch report ili waweze kuona changamoto zilizopo ni zipi, lakini pia waweze kuona maeneo ambayo wanaweza wakatumia kama opportunity ili wao waje sasa na product ambazo zinahitajika. Lakini pia katika uhusiano wetu wa TMRC tutatafuta wadau wawili labda au watatu ambao ni watoa huduma za kifedha. Tutafanya nao kazi katika kutengeneza mikopo kwa ajili ya watu wa chini na watu wa kati ili iweze sasa kuonyesha soko kuwa inawezekana. Nafikiri mmeona nilivyo present, inawezekana kwenye masoko mengine. Tumeona wenzetu Kenya wameweza, Nchi nyingine tumeweza, lakini hata hapa Tanzania tuna watu ambao tumeweza kuwasaidia kama Makazi Bora. Wameweza, mmeona kutoa mkopo wa milioni 190 kwa wananchi 400. Sasa ukiangalia kwenye mikopo ya kawaida ya kibenki sasa hivi, hiyo ni mkopo mmoja wa nyumba. Lakini mkopo mmoja wa nyumba unaweza kusaidia watu 400 katika huduma zao za kinyumba wanazohitaji. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto, lakini pia ni opportunity kubwa kwa nchi, lakini kwetu kama partner ni changamoto ya kuhakikisha kuwa sasa tunakuja na hizi solution kwa ajili ya watu wa kima cha chini na kima cha chini, na tunaongea mikopo ya 100,000 mpaka milioni 2. Sawa? Mikopo 100,000 mpaka milioni 2 ambayo mfano mmeona sasa hivi hali ya mvua. Umetoka asubuhi ukuta wako umedondoka. Sawa, unahitaji 200,000 kwenda kufix ukuta wako, si ndio? Lakini ukienda benki unakuta hakuna mkopo ambao unaweza kusaidia wewe kuchukua haraka kwenda kufanya kitu kama hicho. Lakini changamoto pia ambayo tumeiona na ndicho ambacho tunataka kuja kukionyesha kuwa kwa sasa hivi ukiangalia watoa huduma wanahitaji vigezo ambavyo ni vigumu sana kwa ajili ya kuweza kupata mikopo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu mikopo yao ni ya gharama kubwa ambayo wanaita nini? Mortgage. Tunataka kusema tuondoe hizi changamoto za kutakiwa kuleta vitu vingi sana. Mfano tunachotaka hiyo housing microfinance tunataka kuja kulaunch itakuwa haihitaji tena title mfano. Kwa hiyo mtu bila title anaweza kupata mkopo, kwa sababu ni mkopo mdogo wa muda mfupi unalipa. Na kwa wale wanaotaka kujenga nyumba zao ana uwezo kuja kujenga akachukua mkopo miezi 6 akarudisha, akachukua tena miezi 6. Kwa hiyo unaanza unajenga msingi, unachukua unarudisha, unakuja unajenga tena ukuta, unakuja unajenga baba. Hiyo ndio mikopo ambayo tunataka, kwa sababu ndio imeonyesha ripoti Watanzania wengi ndicho wanachohitaji. Wanahitaji mikopo kwa ajili ya kujenga nyumba zao, na wanahitaji mikopo midogo midogo kwa ajili ya kuwasaidia vitu vidogo vidogo vya nyumba kama marekebisho ya nyumba, kuongeza madirisha, kuweka kuvuta maji, kuvuta umeme. Sasa hayo ndio hiyo ndio tunataka kuja sasa kwa sasa hivi bado. Kwa hiyo tunachotaka ni kuwa, ndio nimesema tutakachofuata ni tutatafuta partners wawili, tutakuja na product. Hiyo product sasa ndio itakuja na riba. Lakini report imeonyesha Watanzania wanataka riba kiwango gani, mikopo hii wanataka kiwango gani, ambapo nafikiri baadaye ikiwa presented mtaona hivi vitu wamekuja kabisa wamesema mimi niko sawa labda mkopo wa kiasi fulani, niko sawa na riba kiasi fulani, itakuwa sawa kulipa na nipo tayari kulipa kwa kipindi gani cha muda. Kwa hiyo vitu vyote hivi vipo kwenye ripoti ambavyo vimeonyesha, na tutajaribu kuja na hii mikopo ambayo ina address hizo need ambazo zipo kwenye research.
Naitwa Fortunata Tem, ni Country Representative wa Habitat for Humanity Tanzania. Na Habitat for Humanity Tanzania jukumu lake kubwa ni kusaidia katika kuboresha makazi, watu waweze kuwa na makazi bora yenye staha. Na kama ambavyo tunajua idadi ya watu inaongezeka kila siku. Sasa hivi tuko zaidi ya milioni 60 Tanzania. Na ukiangalia makazi bado hayaendani na kasi ya ukuaji wa idadi ya watu. Kwa mwaka kuna nakisi ya karibu nyumba 200,000 kila mwaka. Na ukiangalia uwezo pia wa watu kumudu kujitengenezea makazi bora kwa maana ya kujenga nyumba bora ni changamoto. Gharama ni kubwa na makazi ni moja ya mahitaji ya binadamu. Na kwa msingi huo basi vipato vya watu ni vidogo, na hivyo basi inabidi kuhuisha hitaji la nyumba na mahitaji mengine kama chakula, mavazi, matibabu, elimu na kadhalika. Na kwa msingi huo ndio tunaona watu wanajitahidi kujenga nyumba zao kidogo kidogo. Wanajenga kidogo kidogo. Na unapojenga nyumba kidogo kidogo, hata ubora wake pia unakuwa sio mzuri kivile. Lakini basi watu wafanyeje? Ndio maana taasisi kama Habitat inaingia sasa kushirikiana na wadau wengine ili kuweza kuona ni vipi wanaweza kusaidia katika kupunguza hii gap ya mahitaji ya makazi Kwa kuangalia pia idadi ya watu jinsi ambavyo inaongezeka, na watu wengi wanahama pia kwenye vijijini wanakuja mjini, na ni sawa kwa sababu wanafuata huduma. Mjini ndio kuna huduma nyingi ukilinganisha na mijini, na hasa vijana wanahama vijijini kuja mjini kujitafutia na wao maisha. Lakini wanapokuja mjini, kuna maandalizi gani ya kuwapokea hawa vijana ambao wanahama vijijini kuja mjini? Mara nyingi hamna maandalizi yoyote. Miaka ya nyuma mtu atatoka kijijini anakuja kwa ndugu mjini, lakini sasa hivi hali ni ngumu. Kwa hiyo unakuta wakifika mjini wanaishia sasa kukaa katika makazi ambayo ni duni sana, ambayo hayafai hata kwa matumizi ya binadamu. Na kama ambavyo mmesikia tulipokuwa tunatoa presentation, tumeonyesha jinsi gani Habitat hapo mwanzo ilipoanza miaka ya 80, manake ilianza mwaka 1986 hapa Tanzania. Na kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kutekeleza programu ya kuwasaidia hasa wenye vipato vidogo waweze kuwa na nyumba bora. Na walikuwa wanafanya kwa kushirikiana na wale wanufaika wenyewe. Habitat ikitoa materials kwa ajili ya ujenzi pamoja na ufundi, na wananchi wenyewe wanufaika wakijitolea nguvu kazi yao na kushiriki pia kikamilifu katika kujenga na hasa kufikisha msingi na kupandisha kuta. Na zile gharama za vifaa walikuwa wanazirejesha kwa kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ilikuwa ni programu nzuri. Lakini tatizo likawa pia polepole watu wakawa hawarejeshi zile gharama, na hiyo program haikupata ule uendelevu, na ndio maana tukaja tukaanzisha Makazi Bora ikitoa sasa mikopo midogo midogo kwa watu kuboresha yale makazi yao ambayo wanayajenga kidogo kidogo. Mtu anachukua mkopo ni mdogo, lakini anaenda anafanya kitu, labda anatengeneza sakafu kwenye nyumba yake au anaweka madirisha na kadhalika. Na hiyo program imeendelea mpaka leo, lakini sasa hivi imekuwa ni taasisi kamili inayojitegemea na sio tena program chini ya Habitat for Humanity Tanzania.